Mtazamaji, sare ya Dar es Salaam Young African imeibua maswali mengi, na kwenye peji ya Instagram ya Jemedari Saidi Kazumali ametoka na ujumbe mkubwa kwelikweli, ambapo ameandika kama ifuatavyo, akiwa ameposti picha ya Dar es Salaam Young African wakiwa wanaumana na Mbeya City. Amesema, niliwaona Mbeya City dhidi ya Azam FC mechi ya hapa Sokoine Stadium, nikatoa maono mawili. Kwanza, City wana wachezaji wazoefu kwenye ligi ambao wamewahi kuwika kwenye ligi yetu. Wana kocha mzoefu na mshindani Malale 50, anajua ligi ya Bongo na mbinu anazo. Pili, nikasema kuhusu uwanja wa Bongo na mbinu anazo. Pili, nikasema kuhusu uwanja Sokoine pia kwamba sehemu yake ya kuchezea sio rafiki. Leo tumeona namna City walivyokaribia kuwazaba Yanga kwenye counter attack ya jioni kabisa, kama sio ubora wa kipa uliochangiwa na ujinga wa mshambuliaji, pasi ya upendo ile unataka kupiga darizi, hiyo tachi ya darizi ndiyo tachi ya kufanya tapping, unafunga simple. Hakika Malale hatomsamehe mazoezini. Tanzania hatuna heshima na baadhi ya timu kwetu. Simba na Yanga zenyewe zinatakiwa kushinda kila sehemu. Zikizidiwa mbinu na timu ndogo, badala ya kuzipa credit mdogo, tunalaumu wakubwa kwani hawakushinda. Kwangu Mbeya City walikuwa na good game plan ambayo nusura iwape alama tatu, wanastahili credit. Sioni sababu ya mashinikizo yanayoendelea kwa kocha wa Yanga. Wamedominate game kwa kuwapata bahati ya kufunga. Walifanya kila kitu possible kwenye mechi, lakini kuna wakati mpira hauingii golini, unatakiwa kukubali kwamba ni siku mbaya kazini. Ibrahim Bacca, huku umeshapita bro. Natambua kwamba kuna wakati unapata frustration kutokana na moment za mchezo na inabidi uwe umecheza kulielewa hili, lakini unatakiwa kutawala hisia zako na kuonyesha ukomavu. Ndiyo tofauti ya mchezaji mkubwa na mchanga. Inapoonekana heshima wenzio na linda afya zao. Play fair, be positive. Unaweza ukakwepa rungu la mwezi, lakini that was too low bro. Huyo ameandika Saidi, huyo ameandika Jemedari Saidi katika peji yake ya Instagram baada ya matokeo ya Dar es Salaam Young African siku ya jana. Lakini pia ameweza kuandika Hans Rafael naye aliweza kuandika baada ya matokeo hayo ya Dar es Salaam Young African, naye akaja akaweza kuandika hapo alichokiandika kuhusiana na kile ambacho Yanga imekifanya katika mchezo wa jana. Yeye akiandika, football ni mchezo wa wazi, mtu anakuambia uwanja ulikuwa changamoto, ila tujiulize, kwenye viwanja vizuri hapa Dar es Salaam umefanikiwa kuiona ile Yanga ya kweli? Muda mwingi kocha anaweza kujificha kwenye ushindi wa mechi 2 hadi 3, ila kama timu haicheze vizuri, ipo siku utaumbuka tu. Siku zote nasema performance nzuri inakupa uhakika wa kushinda mechi ijayo. Ukweli mchungu ni kwamba Yanga wamesajili vizuri, ila benchi lao la ufundi bado lina mapungufu hadi leo. Identity ya Forz haijulikani. Kama huna kocha mzuri ni ngumu kuona hata ubora wa wachezaji mmoja mmoja. Yanga wachague kuvumilia au kufanya maamuzi magumu. Akiweza kuandika hivyo Hans Rafael Mombeki. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kucomment hapo na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo.